Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku za hivi karibuni Nairobi Gossip kupitia kwenye ukurasa wa Instagram walishare list ya wasanii 10 kwa Afrika Mashariki ambao wameongoza kwa kutazamwa zaidi kwa nchini Kenya upande wa YouTube, na hii ni list ambayo ili count kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Septemba kwa mwaka huu, huku list hii upande wa top 5 wasanii wote kutokea nchini Tanzania, yani A-list for instance, nafasi ya kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, Rayvanny alishika nafasi ya pili, nafasi ya tatu alikuwa ni Mbosso, nafasi ya nne Harmonize, na nafasi ya tano alikuwa ni Zuchu, huku nafasi zingine yani nafasi ya sita msanii Bahati alihusu, nafasi ya saba ilikuwa ni kundi la Sauti Sol, Otile Brown alishika nafasi ya nane, nafasi ya tisa ilienda kwa Wepo, nafasi ya 10 ikaenda kwa Ruger, na ukiangalia nafasi nne baada ya ile top 5 ya wasanii wa nchini Tanzania kuongoza kwa nchini Kenya upande wa YouTube ni wasanii wa Kenya, na ukisema msanii wa Kenya ambaye ameongoza kwa kutazama zaidi kwenye hii listi alikuwa ni msanii Bahati ambaye anashika nafasi ya sita, huku kwa wasanii wa Kenya alikuwa na jumla idadi ya watazamaji milioni 41.1, akifuatiwa na Sauti Sol ambao wao walikuwa na jumla ya idadi ya watazamaji milioni 39.7, Otile Brown akishika nafasi ya nane kwa jumla ya idadi ya watazamaji milioni 39.2, na Wepo ambaye yeye alikuwa na jumla ya idadi ya watazamaji milioni 35.5. Sasa kwa sasa msanii Bahati tayari amekwisha kurudi kwenye game baada ya ukimya muda mrefu sana tangu ashindwe kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu alipokuwa akiwania kiti cha ubunge eneo la Mathare tangu mwezi Agosti, na amekwisha kutuletea kazi yake mpya inaitwa Mambo ya Mhesh, na pia amekuwa active kama kawaida yake kwenye ukurasa wa Instagram kwa kushare mambo mbalimbali, na saa moja iliyopita alishare picha hii. Hii ni screenshot ya kile ambacho kilikuwa shared na Nairobi Gossip kikionyesha list hii ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri sana upande wa YouTube kwa nchini Kenya, na yeye akiwa kama mwongoza kwa wasanii wa Kenya na kuandika hivi: licha kwamba nilipumzika kwa muda mrefu sana na kupotea kwangu, lakini bado nimeongoza kwa timu ya wasanii wa Kenya kama msanii ambaye nimetazama zaidi kwa nchini Kenya. Nashukuru. Ni muda sasa wa sisi kuirudisha hadhi yetu, akimaanisha kwamba wasanii wa Kenya kuongoza kwenye listi hii, na kisha kusema ni muda wa kuwapumzisha ndugu zetu wa Tanzania. Yani hapa akisisitiza kwamba comeback yake na wasanii wengine wa Kenya inabidi kwa sasa kufanya vizuri sana hili listi kama hizi kwa zinatoka, basi wao wawe kwenye nafasi za juu sana kuliko kama ambavyo wasanii wa Tanzania kwenye top 5 Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Harmonize na Zuchu kuongoza kama hivi tena kwenye taifa lao. Hii hapa ni SNS Manager.